Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya BoraMedia, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu Bibi Hamisa Hassan Mobetto. Hamisa ameoga mvua ya matusi asikwambie mtu. Yaani ametukanwa mpaka mimi nikasema jamani wa Tanzania sisi. Lakini si tu wa Tanzania, hata wasiokuwa wa Tanzania pia walikuwa wakimuosha mvua ya matusi, wanamtukana, mwanamke gani usiojielewa, hujithamini. Yaani wewe ukiambiwa tu hivi umeenda, mbona huoni thamani yako? Yaani ameoga mvua ya matusi, matusi mno. Nikasema tatizo ni nini? Mbona matusi yamekuwa mengi sana? Kwa nini wanamtukana? Nikasema okay, wacha nikazungumze na ndugu zangu wa YouTube pia, wao pia wanaweza kuwa na ushauri katika hili. Nikaona inaweza kuwa watu labda wanamtukana kwa kukerwa kwao, au kwa upande wako wewe unaonaje? Kilichofanya Hamisa ameweza kutukana matusi yote hayo ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti jana, kama ambavyo nilikufahamisha katika story iliyopita kwamba mambo yameiva kwa wawili hawa baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti Hamisa akiwa anacheza ile video yake ya Jeje, alafu akamwandikia maneno fulani hivi matamu na mazuri. Sasa Hamisa hakusita kwenda kushow love katika ile post ya Diamond Platnumz, akaenda kucomment, ingawa alicomment muda umeenda, akaenda comment kama vile kumshukuru na kumuita Baba D wewe. Kwa hiyo wakaendelea tena kuonyeshana mahaba hadharani pale pale katika comment, watu wakasema kwamba ha, hivi huyu Hamisa hajitambui, Hamisa hajielewi. Tuko tunajua kwamba kwa yote aliyofanyiwa basi atakuwa kiakili, lakini ndo akili zake zero zero kabisa. Watu sasa wakawa wanamtukana, wanamwambia mtoto wa kike wewe mbona ni mrembo, kama ukijituliza huwezi kukosa mtu wa maana ambaye atakupa heshima yako, atakuoa. Haya mambo ya kuendelea kudhalilishwa. Mwanaume leo anaanza kukuposti hivyo kukutafutia kiki, afu mwisho wa siku anakupiga solemba, anakuacha huna maana, unabakia umepigwa kibuti, maisha mengine watu wengine wanaendelea kula raha. Kwa nini unakubali? Nikasema haya, ngoja tuone inakuwaje, kwa sababu mimi sioni ubaya jamani, si muda mwingine tu mtu anaamua kumshukuru. Watu wakasema kama ulikuwa unataka kumshukuru, kwa nini usingeenda kumshukuru katika ile posti ambayo aliposti kama vile kutoa shukurani kwa watu ambao wana mchango katika maisha yake? Kama unakumbuka ile tarehe 8 mwezi huu wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, Diamond Platnumz aliposti wale wanawake ambao wana mchango katika muziki wake, katika maisha yake, akawa ameposti pale katika Instagram page yake. Alimposti na Hamisa, Tanasha, Zari, mama yake, Esma, Queen Darleen pamoja na Tiffah pamoja na Wema. Hamisa akwenda kucomment pale, sijui Zari wala Tanasha hakucomment. Aliyecomment pale ni Wema tu na Queen Darleen na Esma na mama yake. Hawa wengine wote hakucomment wanawake zake ambao amezaa nao. Leo hii kwa nini Hamisa ameenda kucomment pale? Watu wakawa wanajiuliza, lakini wakakosa jibu. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz aliposti picha ki video fulani Hamisa akiwa anacheza ile ngoma yake ya JJ na kuambia. So hiyo JJ ya Diamond pia na yenyewe imekuwa trending bwana, ngoma fulani ambayo watu wanasema ina vitu vyake bwana, ligoma fulani la kuchezeka. Sasa Chibu aliposti akaandika kwamba JJ yake Mama Dylan HamissaMobetto, Global Vibe number 1 song JJ available on all digital platform, link on my bio. Akawa ameandika pale kwamba JJ yake Mama Dylan, akamtagi pale na ile account ya Dylan mwanae kwamba JJ imepata mwenye nayo sasa ambaye ni Hamisa. Watu wakasema kumbe tena sasa hivi mnaanza kutagiana yake Mama Dylan, kwa kumbe JJ ni yake. Watu wakawa wanajiuliza vile. Kwa maneno akawa mengi sana. Hamisa akaja kucomment akaandika kwamba Baba D, akamwekea kile kimoji cha kumtolea ulimi nje. So unajua kama kuna vile vi-emoji WhatsApp kule Instagram, kama vile unamzomea mtu, kwa kama vile ile unavomzomea unamtolea kiulimi. Sasa hichi waga si kwamba kila mtu utamfanyia. Mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kumfanyia shemeji yangu, nikaenda kumfanyia mtu ambaye tunaheshimiana naye, labda sijui wifi, bora hata wifi tunataniana au mtu mwingine. Sasa hii ya kufanyiana hivi, saa nyingine labda ni wapenzi au labda ni watu ambao mna matani sana. Comment kasema kwamba Baba D, alafu akaka vile vi emoji vya love, kuna kiemoji kimoja cha busu na kile kiemoji cha I love you. Watu wakasema kwamba he, Hamisa, si bora ungekaushia, mbona Harmonize amepostiwa amekaushia, we ni nani? Zari alikaushia, Tanasha alikaushia, kule ukakaushia, huku umewashwa. Swali likaja, kwanza tunajiuliza hii video Diamond Platnumz ameitoa wapi? Kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuiposti, Hamisa alikuwa hajaposti. Kwa hiyo dhahiri alimtumia WhatsApp, si ndio? Sawa, alimtumia WhatsApp, lakini ungekaa kimya. Kwa hiyo inavyoonekana kumbe ni kweli yale ambayo yamekuwa yakiendelea kama ambavyo tumekujuza. Tunaambiwa ndoa inanukia hivi karibuni kwamba Hamisa na Diamond Platnumz mambo yamerudi kama zamani. Kwa hiyo alimtumia WhatsApp, Baba D nimecheza jeje, au aliweka labda ile WhatsApp status, Diamond Platnumz akachukua, kwa sababu wanaonana kule status nini na wanawasiliana vizuri tu, unaona tofauti na ambavyo walikuwa nyuma. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaiposti. Kwa hiyo baada ya kuiposti, Hamisa akaona bora aweze kumshukuru mzazi mwenzake kwa kuweza kumposti pale, ndo akamuita Baba D. Watu wakasema kwamba nyie mna mambo. Miongoni mwa watu ambao walidropisha comment na kuhoji kuhusiana na lile swali la Hamisa na Diamond Platnumz, Hamisa kwenda kufanya vile, ni Mange Kimambi. Mange akasema kwamba hizi emoji mbona zinaniogopesha, sasa itakuwaje? Alafu Mange kama vile akainua mikono juu kwamba hizi emoji sasa mbona kama zinaniogopesha, sasa itakuwaje? Mange akawa anawaza ataumbuka, sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipigania uhuru wa Kutoka Diamond Platnumz ni Mange. Kama unakumbuka, mambo mengi sana yametokea hapa katikati, na ndio maana watu wamemuogesha Hamisa mvua za matusi baada ya kuona amefanya kitendo kama hichi, namna ambavyo Diamond na familia yake wamemdhalilisha, alimkana, alimuona hana maana, wakamuita mchawi. Leo hii tena kwa sababu Tanasha ameondoka, unarudi kuendelea kuwa kipozeo. Mwanaume akijisikia haja zake anakutafuta wewe, unakuwa ni mtu ambaye fulani yule ambaye anapendwa akiondoka ndo anakuja kwako. Kwa hiyo hiyo ikawakera sana watu, wakasema kwamba kama binti unatakiwa ujiheshimu, uone iko haja ya kulinda thamani yako kama mtoto wa kike, kwa sababu unatakiwa kujithamini, sio mpaka mtu mwingine aje akuthamini. Tukianza katika baadhi ya vitu ambavyo vilipelekea watu kuweza kufurumusha mvua ya matusi ni baada ya Hamisa kuwa mjamzito. Hamisa na Diamond Platnumz walikuwa wapenzi wa muda, lakini mapenzi yao yalikuwa ya kisirisiri. Kama unakumbuka hata katika video ya Salome waliweza kutoka pamoja, na ndio kipindi hicho penzi lilikuwa limenoga kweli kweli. Na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa kidate na Hamisa, alikuwa kidate na Tunda Boss Bebe, Tunda Sebastian, na wote walitokea katika ile video ya Salome. Hapo ndio ujue mwanaume da, nyie wanaume asiye mnajuaga kutuweza wanaume. Watu wako pamoja afu unawageuza tu afu kama wajuani hivi au nini. Hao walikuwa wanajuana hawa, wanatuchezea akili. Kwa hiyo baada ya Hamisa kuwa mjamzito, Diamond Platnumz alikana ile mimba. Kwanza walikubaliana Hamisa afanye siri kwa mujibu wa Diamond Platnumz, asiseme kama ile ni mimba Diamond ili awe anahudumiwa kisirisiri, alafu Zari asiweze kugundua. Kwa hiyo kumbe ni kweli Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana Zari, ila anaendelea kumheshimu kwamba ni kweli nimeteleza, bahati mbaya nikajikuta nimempa mtu ujauzito. Sasa cha kufanyaje? Usiseme ili Mama T asijue. Kama angekuwa anamthamini Hamisa, kwa nini hakuacha Hamisa aweke public iweze tu kujulikana? Lakini alimuona hana maana, na ndio maana alichokifanya akamwambia afiche. Ujauzito ulivyokuwa Hamisa, uzalendo ukamshinda Hamisa, akaamua kusema ukweli kwamba ile ni mimba Diamond. Diamond akatuma mama yake kwenda kumuona kule Hamisa. Hamisa kama unakumbuka kimbwanga alichomfanyia Mama Dangote, na ndio imekuwa sababu ya Mama Dangote na Hamisa kutokuelewana mpaka leo. Alimuitia waandishi wa habari waweze kummulika, na Mama Dangote huko alikuwa anatetea ugali wake kwa Zari kwa sababu alikuwa bado anamthamini kama mkamwana na Zari anamsaidia. Kwa hiyo asingeweza kuonekana katika vyombo vya habari, Zari angejisikia vibaya. Mtoto alipozaliwa wakamkana, sio mtoto wao, mpaka pale ambapo sijui Diamond tu ilikuwaje, ikabidi ajitokeze kwenye vyombo vya habari, akaenda kukiri kwamba yule ni mtoto wake na atakuwa anamhudumia. Kwenye kumhudumia tena mambo yakawa mengi mpaka wakafikishana mahakamani, kama unakumbuka, kwa ajili ya child support, matumizi ya mtoto. Mambo yakaenda mahakamani, kina Mange sasa ndo wakajitoa kuweza kumsaidia Hamisa. Oh, wakawa wanamripoti Diamond, wanamtukana kwenye mitandao. Diamond sijui ndo akawa anaona aibu, inabidi amsaidie. Unaambiwa Hamisa ilikuwa mpaka apewe kodi, mpaka inabidi akubali kulala, wanavyosemaga kwamba kulala na Diamond ndo ampe kodi. Muda huo hawana mahusiano, ukalale tu na mtu, kitendo ambacho toka nasema kama vile ni udhalilishaji kwa mujibu wa maneno ya watu, ingawa Hamisa hajawahi kuthibitisha kwamba Diamond alikuwa akimfanyia hivyo, lakini pia ni story ambazo zimeendelea kuwepo na zinasema na watu wa karibu wa Hamisa na Diamond pia. Ikaisha hiyo, tukaenda kodi kaanza, mambo yakawa mambo matusi. Akitaka kuomba kodi, mama Diamond ndo anaanza kwanza mchambe Insta, oh nimefukuzwa jamani, nataka kurudi Kigoma. Akishamaliza kumchamba ndo aje ampe kodi. Sasa mbona mnafanya mambo ya kitoto? Mbona mnafanya mambo kama hii? Ikapita hiyo. Unakumbuka zile voice note za Hamisa zilizovuja? Hamisa yeye anavokiri, Hamisa alivyoeleza, anasema kwamba alikuwa akizungumza na Shehe Maalim ambaye amekuwa akisoma dua, akimuomba amsomee dua kwa ajili ya mambo yake yaweze kwenda. Unajua, unaweza kukuta labda mambo yako hayaendi vizuri, unaenda kwa Maalim au shehe anakusomea dua, basi mambo yako yanakaa vizuri. Ndio unakutana na wale kwenye mitandao kwamba wewe pandisha nyota yako sijui nini, unakuta saa nyingine sio kama hao, ila hao ni wale watu ambao wanakusomea dua mambo yanaenda fresh, si ndio? Kwa Hamisa alienda, alikuwa anaongea na simu na Maalim, Hamisa na mama yake. Sasa sijui ilikuwaje tu yule Maalim akawageuka ese. Yule Maalim sijui alikula pesa za Hamisa, akala na pesa za Mama Dangote, na sijui ni nani ambaye aliwaambia waende kwa huyo shehe mmoja ambaye anasoma dua, wenyewe wanasema ni mganga. Kwa hiyo ikasikika sauti ya Hamisa anasema kwamba naomba unisomee dua mambo yangu yaweze kwenda vizuri, si unajua hii familia wagao kama vile hawanitaki, kwa hiyo nisomee dua wanikubali, lakini pia Diamond anipende, aninunulie nyumba na zaidi anioe. Kwa hiyo kumbe Hamisa bado anampenda Diamond Platnumz na alikuwa anahitaji ndoa kutoka Diamond Platnumz. Ingawa juzi kati hapa ameulizwa akasema kwamba hapana, mimi siwezi kuwa na Diamond bwana, bado ana mambo mengi, ana utoto, kwanza ni mwanamuziki, alafu ana mambo mengi sana, anapenda vingi, kwa mimi siwezi kuwa naye, yani bado hajajitambua sana. Kutana kwenye media yake Wasafi Media ndo Hamisa aliojiwa kayazungumza yale maneno. Huku leo hii Baba D wanaanza tena kukisiana, kutumiana viemoji vya love, vitu kama hivyo vinaanza kutokea. Watu wanajiuliza nini kimempata, kwa sababu kipindi kile kwenye zile voice note baada za kuvuja, Diamond Platnumz alivyozisikia akaanza kumtolea maneno, mpuuzi huyu mwanamke, yani unaenda kwa mganga uniroge mimi, umroge mamangu na dada yangu tukupende, siwezi kukupenda mimi kwa ajili ya madawa, yani huu ni ujinga, yani nikupende baada ya kuniroga, siwezi kukubali kabisa. Mwanamke gani mpuuzi huyu, ajitambui, ajielewi, mwanamke unakuwa una akili. Eti oh, mganga naomba unisomee dua, Dylan anipende na familia yake ili aweze kunihudumia ili niweze kuolewa. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo maneno yakawa ni mengi kweli kweli, maneno yakawa mengi. Diamond akaongea akasema, na nimempigia simu nimemwambia sitaki ujinga mimi na familia yangu. Matusi, maneno vile alivyokuwa ameongea. Sasa yaliyotokea kipindi kile na haya ambayo yanaendelea, familia imemdhalilisha kweli. Esma alipoulizwa akasema yale yaishapita, ni maisha ya nyuma, sasa hivi wanaangalia maisha yao ya mbele. Tayari Diamond Platnumz na Tanasha wameachana, ameamua kurudi kwa Hamisa. Hicho ndicho ambacho kilipelekea watu kuanza kumuogesha Hamisa mvua ya matusi kwamba yani wewe akiachana na mtu ndo anakukumbuka. Alivyoachana Zari alirudi kwa Hamisa, alivyompata Tanasha akamwacha Hamisa, leo ameachana na Tanasha amerudi kwa Hamisa. Kwa hiyo Hamisa watu wanasema ajiandae, akipatikana tena mwingine hapa anamwacha Hamisa anaenda kwa yule mwingine, mpaka aje aachane na yule mwingine. Thamani yako iko wapi? Unaonekana huthamini, unaonekana kama vile huna maana. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa story ambazo zimetrend sana katika mitandao na watu wamemtukana kweli kweli. Nikasema si mbaya nisikilize maoni yako kwa mdau wetu kutoka BoraMedia. Hebu tuambie wewe kwa upande wako una lipi la kusema au una lipi la kumshauri Hamisa kwa kichi ambacho kinaendelea? Shukrani sana, mimi naitwa Fatma, nikutakia siku njema, bye bye.